Asalamu alaikum Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Instagram package. Mimi naitwa Modizo bana. Leo kwa mara ya kwanza sura yangu inaonekana kupitia channel bora kabisa Afrika Mashariki. Nazungumzia CMB Bright TV kutoka Bunju, Dar es Salaam. Najua wanangu wa Bunju wamekuwa mabalozi wazuri kabisa kuhakikisha usalama wa CMB Bright TV uko mikononi kwao. Unajua bwana, ni nadra sana kwa maeneo ya Bunju kuwa na kituo kama hichi bora kabisa ambacho kinawapa taarifa mbalimbali. Karibu sana kwenye Instagram package. Leo nimeona so mbaya bwana, nipite kwa ndugu zangu ambao wana dhamana ya kusimamia mpira wa Tanzania. Nazungumzia TFF. Hawa bwana ndio baba na mama wa kuhakikisha mpira wetu unaendelea kupiga hatua kimataifa na kimataifa zaidi. Sasa leo kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia Tan Football, yani TAN alafu F00 Football pale mbele, ndivyo wanavyotumia kwenye ukurasa wao wa Instagram, na wana waumini au wana followers milioni 2.1 hivi. Just imagine, unaona kwamba ni wizara au ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambalo linaaminika zaidi kuwa na followers milioni 2, na tayari pia wameposti posti zao zile za taarifa kwa Watanzania 21,000.9. Hii imekaa sawa. Sasa hawa bwana, kwa nini wameingia kwenye Instagram package? Kwa sababu ya ile taarifa ambayo wametaka sisi wanahabari tuisogeze kwako wewe mtazamaji wa CMB Bright TV. Na mimi sina iana na kusogezea kama ilivyo. Sasa karibu sana niweze kukusomea yale ambayo yameandikwa kwenye barua ya TFF kutoka pale Karume jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe tu unaitazama CMB Bright TV na mimi naitwa Modizo. Taarifa kama walivyoandika wenyewe Tanzania Football Federation. Nasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesogeza mbele mchezo namba 096 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Federation Cup kati ya Singida Big Star dhidi ya Yanga Africans uliopangwa kuchezwa Mei 7, 2023 katika uwanja wa Liti Singida mpaka hapo utakapopangiwa tarehe nyingine. Mabadiliko hayo yametokana na maombi ya klabu ya Yanga Africans kupitia barua kumbukumbu namba ya hiyo hapo ambao wameandika wenyewe TFF kuomba kupata muda zaidi wa maandalizi ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika CAF dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini watakaochezwa Mei 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. TFF kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi imekubali kusogeza mbele mchezo huo na utapangwa tarehe nyingine. Hapa nazungumzia mchezo wa Singida na Yanga. Katika hatua nyingine TFF imesogeza mbele kwa siku moja mchezo namba 095 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports uliopangwa kuchezwa Mei 6, 2023 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara kwenda Jumapili ya Mei 7, 2023. Mabadiliko hayo yamefanyika ili kutoa nafasi kwa timu za Azam na Simba kupata muda zaidi wa maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Swali linakuja, ni maandalizi gani ambayo yanaweza kafanywa kwa siku moja? Mchezo ulipangwa ufanyike tarehe 6, umepelekwa mpaka tarehe 7. Na nina mgeni katika studio za Bright TV, tunaweza tukadiscuss haya ambayo tunakwenda kuyasikia. Bwana mtazamaji wa Instagram package, nilikuambia toka mwanzo bwana kwamba leo nimepita kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na umepata nafasi ya kusomewa yale ambayo yameandikwa kwenye barua ya kwao kwenda kwa wanahabari na hizo timu husika. Nimeona sio mbaya nimwalike ndugu yangu kabisa Mtanzania ambaye ana haki ya kupata taarifa kama hizi na yeye tuweze kudiscuss mawili matatu. Bwana, kwanza karibu sana CMB Bright TV.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani, jisikie uko kwenye kituo bora kabisa cha online TV.
Asante, asante. Asante. Kwa majina naitwa Maliki Fadhili. Mimi ni mdau wa soka ambaye nimeguswa kama walioguswa wengine, ila hatuwezi wote kuja hapa kuzungumzia tulichoguswa.
Sawa. Bila shaka umetusikiliza vizuri na umetazama CMB Bright TV kwenye habari zetu mbalimbali. Leo tumeona tukupe nafasi na wewe sasa kama mdau ambaye ulisubscribe channel ya kwetu, ukashare link, ukafanyaje, na wewe ambaye unatutazama sasa hivi una wakati mzuri wa kufanya kama hivyo, ili tunapohitaji maoni ya kwako sisi tunakupigia simu tu, bwana, tumeona una share link zetu sana, leo tunakualika kuweza kuzungumza mawili matatu na Watanzania wakakutazama kupitia kituo bora cha online TV CMB Bright TV. Bwana, nimetoka sasa hivi kusoma walaka wa barua ya TFF kusogeza mbele mchezo wa Azam pamoja na Simba ambao ni wa Semi fainali au nusu fainali ya Azam Federation Cup ambao ulipangwa kuchezwa tarehe 6.
Tarehe 6.
Na umepelekwa mbele mpaka tarehe 7. TFF wanadai kusogezwa kwa mechi hizi mbili, mchezo huu wa Azam na Simba ni kuwapa nafasi Simba na Azam kujipanga vizuri. Unafikiri kweli kuna kujipanga kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 7 ya mchezo?
Hapo hakuna kweli ya kujipanga kutoka tarehe 6 kwenda tarehe 7. Na huwezi mtu kumpa muda wa kujipanga pasipo yeye kukupa taarifa ana shida gani. Mtu unampa muda yule anayekupa taarifa, na tena taarifa hiyo katoa ndani ya muda gani. Akitoa siku 3 nyuma, unaweza kweli ukampa muda ya yeye kupeleka siku anayotaka mbele, kati ya siku 3 au 4, sio siku moja. Siku moja mtu hakuna anachojipanga, isipokuwa hapo timu ndogo ndogo ndizo zinazokandamizwa mimi ninavyoona. Ila si Yanga kupelekwa mbele, Yanga ni sahihi kwa sababu Yanga ameshavuka kwenye hatua ya nusu ya makundi, sasa anaingia nusu ili kuipata fainali. Yanga ni sahihi. Ila kwa vile Simba amefeli pale, inabidi aendelee muda wake kama ulivyopangwa. Kwa sababu malalamiko ya sasa hivi kwa TFF, shirika la mpira, ratiba zinakwenda tofauti na walishaweza kukiri kwa kitu, watapambana nacho ili waweze kurekebisha matatizo madogo madogo.
Sasa unahisi TFF wamesogeza mbele mchezo wa Azam na Simba ili kuzima kelele za kuahirishwa kwa mchezo wa Yanga na Singida? Yaani unahisi hivyo kwamba TFF wameona wawape Simba na Azam muda wa siku moja kujipanga ili kuzima kelele za kuahirishwa kwa mchezo wa Yanga na Singida United?
Hapana. Naona wamezidisha kelele.
Kwamba kwa nini eh?
Wamezidisha kelele kwa sababu wale wamesogeza mbele kwa sababu zao. Simba wamepelekwa mbele kwa sababu zipi?
Kwa hapo ndo Watanzania wanataka kuelewa.
Kwa sababu zipi?
Ndo hizo sababu ambazo TFF
Na kuna sababu ambazo zenye mashiko na zisizokuwa na mashiko.
sasa TFF wametuambia wamesogeza mbele mchezo wa tarehe 6 ambao Azam na Simba ili wajipange zaidi kwa siku moja.
Kwa siku moja, ambacho kitu hakiwezekani kujipanga kwa siku moja. Wenyewe wanasema ng'ombe au mbuzi anenepi siku ya mnada.
Kwa hiyo hapo kuna ulakini kwenye hii taarifa ya TFF.
Kuna hapo kuna ulakini hapo. Hapo kuna ulakini kama wanavyosema.
Lakini wewe kama mdau wa soka unahisi kusogezwa mbele kwa Yanga na TFF wako sahihi kabisa?
Wale wako sahihi.
Kwa sababu wanacheza
Hapo wako sahihi kwa sababu huwezi mtu kucheza tarehe 7 aje acheze tarehe 10.
kwa hiyo unawashauri nini sasa hawa walezi wa soka Tanzania?
Hapa walezi wa shoka na wasoka ninavyowashauri mimi, tuwe serious.
Tuwe waungwana kidogo.
Tuwe serious, afu tuwe waungwana.
Lakini tukizungumza ungwana ndio huu umefanywa na TFF kwa kusogeza mbele.
Huu sio ungwana. Kwa sababu gani sio ungwana? Ungwana huko hivyo. Kuna timu zingine zinacheza. Na kuna timu, hakuna timu iliyosogezwa mbele, hata hizi timu ndogo ndogo, vilabu vidogo vidogo.
Tarehe hizo hizo wanacheza.
Wanaendelea kucheza kama kawaida.
Kwa hiyo hapo bwana tunawaomba radhi TFF, next time basi tuwe na vigezo maalum vya kutuambia kidogo.
Tuwe na vigezo maalum. Na timu yenyewe pia itoe taarifa nataka kusogezewa mbele.
Sawa, na unaonaje sasa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC ambayo inakwenda mwishoni mwishoni, unahisi msimu huu vipi?
Msimu huu kila timu mimi naiona iko vizuri.
Na Yanga na Simba hapa, kama Simba atashinda leo anacheza na Namungo, kutakuwa na gap la pointi 3. Unaona kabisa mbio Yanga na nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa.
Hapa, yani hapa Yanga ubingwa anachukua kwa sababu Yanga iko moto.
Sawa eh?
Yanga iko moto.
Bana, we mtazamaji wa CMB Bright TV, nilikuambia kwamba dhumuni letu ni kuhakikisha tunakupa package ya kitu ambacho kiko bora zaidi, na tumediscuss kidogo issue za TFF kusogeza mbele mchezo wa Azam pamoja na Simba wa Azam Federation Cup pamoja na ule wa Yanga ambao ulitakiwa upigwe tarehe 7. Nakumbusha tu Yanga atacheza mchezo wake wa super final na timu ya kutoka Afrika Kusini kule kwa Madiba pale uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 10 ya mwezi huu hapa wa 5. Mimi naitwa Modizo na hii hapa ni Instagram package. Nilikuwa na ndugu yangu bwana, karibu sana CMB Bright TV.
Asante, asante.
Umeenjoy mzee wangu?
Nimeenjoy, nimeenjoy.
Sasa mimi nakupa ubalozi kuhakikisha linki zinafika kwa Madiba, unaniambiaje?
Ubalozi nitautendea haki.
Bana, karibu sana. Behind the camera yuko Mtumbadi, nilikwambia ni manage.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.